Idara ya mahakama imeeleza wasiwasi kufuatia kuendelea kuongezeka kwa visa vya uhalifu vinavyowahusisha vijana wadogo mjini Naivasha. Maeneo yanayoathiriwa zaidi na visa hivyo vya kihalifu ni yale ya makazi yasiyokuwa rasmi ambayo yanakabiliwa na umasikini na ukosefu wa ajira miongoni mwa wazazi na walezi. Hata hivyo, katika kushughulikia matatizo hilo, mahakama imetenga mwezi huu wa Novemba kusikiliza na kuamua kesi hizo ambazo baadhi zimekuwa mahakamani kwa zaidi ya miaka 10. Kulingana na hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha, Juliana Ndeng'eri, visa hivyo vimezidi kuongezeka katika muda wa miaka 2.
We have had 59 matters completed. In the month of November, we have listed for hearing 88 criminal matters and 24 civil matters. So far, we have had 11 matters dealt with. They have not been completed, but they will be. We hope to at least deal with over half of them during this month because we have given priority to children matters.
We have established these clubs whereby the children are able to express themselves. They are able to state some of the challenges they go through, either at school or even at home. And that one is done through what we call the talk boxes. We have also put up talk boxes in those schools whereby these children are able to drop some of the challenges that they experience.